Hii ndiyo taswira iliyoshuhudiwa leo, maelfu ya watu wakimiminika kwenye viunga vya kasri la Buckingham jijini London kuomboleza na kutoa heshima zao za mwisho kwa Malkia Elizabeth wa Pili aliyeaga dunia jana Alhamisi. Raia nchini Uingereza wamejitokeza kwa wingi kuweka mashada ya maua na salamu za rambirambi kwenye lango la kasri ya Buckingham ambalo ndiyo makazi rasmi ya ufalme wa nchi hiyo. Matukio sawia na hayo yameonekana pia kwenye makasri mengine ikiwemo ile la Windsor. Bendera za taifa zikishushwa nusu mlingoti kuashiria kipindi cha maombolezi, huku mizinga ikilipuliwa kila mara kuashiria miaka aliyoishi Malkia Elizabeth ikiwa ni miaka 96. Viongozi wa mataifa mbalimbali nao wameendelea kutuma rambirambi zao.
Kwa heshima ya Malkia ambaye aliaga jana usiku, kama tunaweza tusimame kwa dakika moja ya heshima, kwa sababu tunajua alipata mamlaka yake akiwa kwa nchi hii yetu ya Kenya. Asanteni sana na washukuru.
Nchini Kenya, Rais Uhuru Kenyatta amemtumia Mfalme Charles wa Tatu ujumbe wa rambirambi familia yake na raia wa Uingereza, akimtaja hayati Elizabeth kama kiongozi aliyekuwa mtumishi wa Jumuiya ya Madola. Naye Rais mteule William Ruto aliongeza kuwa Kenya itaendeleza uhusiano wake mzuri na nchi hiyo, akisifu historia yake. Viongozi barani Afrika nao hawakuachwa nyuma. Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini na Rais wa Gabon Ali Bongo wametuma rambirambi zao kwa familia ya Malkia Elizabeth na kumtaja kama kiongozi wa kuigwa mfano na aliyeacha urathi utakaokumbukwa daima. Kifo cha Malkia Elizabeth sasa kimempa nafasi mwana Mfalme Charles kuwa Mfalme Charles wa Tatu ambaye ataongoza mataifa 14 pamoja na mataifa 56 ya Jumuiya ya Madola. Mwili wa Malkia utaondolewa kwenye kasri ya Balmoral huko Scotland na kusafirishwa hadi katika kasri ya Buckingham, Uingereza, ambapo kutakuwa na maombolezi ya siku 14. Katika kipindi hicho bendera zitakuwa nusu mlingoti, ila bendera ya ufalme itasalia ilivyo kwa sababu Charles tayari amechukua nafasi hiyo. Harriet Chimea, K24.